Nisisitize sana watukufu wa Islam na wananchi wenzangu wa Jundamiti na vitongoji vyake, tujielekeze sana wazee wangu kuwasaidia wanafunzi wetu, vijana wetu katika elimu. Ukitaja elimu wanakuuliza elimu ipi? Nazungumzia elimu zote, elimu ya dini ya Kiislamu, lakini hii elimu nyingine pia. Sasa nikisema hivyo maana yangu nini? Unapomwelimisha kijana akakuwa katika makuzi mazuri, matokeo yake tutakuwa na jamii bora. Hatuwezi kuwa na jamii ya watu ambao wanatafuta watu wabaya nje wakawaleta kwetu. Hiyo sio jamii bora. Tujitahidini sana kuwekeza vijana wetu kwenye elimu. Hawa vijana tukiwasaidia kwenye elimu, elimu zote mbili, narudia tena, watakuwa katika makuzi mazuri, wataizungumzia vyema jamii yao, wataizungumzia vyema dini yao, watazungumza maslahi ya maeneo yetu. Leo tunakaribisha vijana wanatoka huko wanakuja kufanya uhalifu hapa, wanatoka huko wanakuja kuuza madawa ya kulevya hapa, halafu inakuwa kama fahari fulani hivi. Wazee wangu, huu ni msiba. Wala hili usione kama mimi namkomoa Hemedi, hapana, mimi mmoja tu Kiwani na watu wengi, mimi mmoja tu, na mimi itafika siku yangu nitaondoka, si kwenye madaraka tu, hata duniani tutakufa tu, na hilo tujue tu. Kwa hiyo haya wazazi, na mimi nimo kwenye mzazi, niongeze neno wazazi wenzangu, maana msije mkasema ah, kaja kajisema yeye kajitoa. Na mimi nimo. Tuchukue nafasi yetu ya malezi tukiamini kwamba sisi ni wachunga na tutaulizwa tulichokichunga. Vijana hawa wadogo hawa wanahitaji sana usimamizi na maelekezo ya wazazi wao ambao ndio sisi. Vinginevyo tutajenga chuki, tutajenga hasadi, tutajenga uhasama mwingine, wao kwa wao watakuwa wanahujumiana. Lazima jambo hili tulifanye, wala usilifanye ukamtazama Hemedi. Hapana, mimi usinitazame kabisa. Tutizame jamii yetu ilivyo. Kiwani hii sisi tuna history nzuri sana. Mashekhe wetu wako hapa, lakini tuna history ya mufti ama kadhi wa nchi hii Sheikh Habibu Al-Kombo, ndio visima vya elimu, Sheikh Juma Bakari na mashekhe wengine, wazee wetu kina Sheikh Saleh hawa, Sheikh Ali Mkuu, marehemu Mwenyezi Mungu awarahamu, ndio iliyokuwa inazungumzwa. Sasa leo imebadilika, inazungumzwa kwa vitu tofauti. Hatustahiki, lazima tulinde heshima za hawa watu, na heshima sio kumwamkia mtu. Unaweza ukapiga magoti ukagaragara, yako makabila wanagaragara. Heshima iko kwenye moyo, si ndivyo jamani? Maana mwingine anaweza kumwambia bwana, bwana huyu ukimuona, yani akikuona anatetemeka karibu ya kuanguka, lakini kumbe nafsi yake haiko hivyo. Na ndio Qur'ani ilileta haya, bali insanu ala nafsihi basir, kila mmoja ijua mwenyewe nafsi yake. Mwenyezi Mungu anajua, lakini sisi binadamu kila mmoja ajua nafsi yake ikoje. Kwa hiyo haya wazee wangu, hakuna mtu mgeni atakuja kuyasema haya. Lazima sisi wenyewe tuwaambizane, tujue tunakwenda wapi, lakini tujue tunachokitaka.